Kwa majina naitwa Johari Muhammad Juma maarufu Mama Zai, ni mfanyabiashara wa eneo hili. Sisi tunafurahi kwa ujio wa TRA, semina walioifanya tunashukuru sana na tunaomba waendelee kutuelimisha. Kikubwa ni hicho, kwa sababu hatujajua elimu vizuri. Tunakuta labda TRA tunakandamizwa, kumbe kikubwa tulikuwa tunataka tuwe elimu ili tujue tuweze kulipa TRA mapato ya taifa, kuliendeleza taifa letu vizuri pasipo kukandamizwa. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimejua tini haiuzi, kwa sababu tulikuwa tunaona tini zinauzwa, ukienda kuomba tini uwe na 100,000 labda ndo upewe, lakini kumbe nimejua tini ni kawaida, mwananchi yeyote mwenye NIDA apate tini.
Naitwa Samuel Zabloni, mwenyekiti wa wafanyabiashara Majimoto hapa. Basi ujio wa TRA kutoka makao makuu wametupa semina na semina imekuwa nzuri, tumewaelewa. Basi kilichobaki ni sisi utekelezaji. Kwa kweli wametusaidia kutuelimisha, tumeelewa. Lakini kuna changamoto za wafanyabiashara wa Majimoto hapa. Hizo changamoto hapa katikati kulikuwa na mikutano miwili hapa mikuu kabisa ya wafanyabiashara wa hapa kuhusu na TRA tulionayo hapa. Basi tulikuwa tunaomba kama makao makuu wajaribu kuziangalia hizo changamoto, maana hizo changamoto ziko mkoa, TRA mkoa, wajaribu kuziangalia hayo malalamishi ya wateja wao wafanyabiashara wa hapa Majimoto. Hizo changamoto wazitatue mara moja, maana zinasumbua sana kuhusu na wafanyabiashara wa Majimoto. Nadhani mimi ninayo mafupi tu, tunaomba sana sana wajitahidi kututatulia hizo changamoto ziondoke, ili tuendelee kufanya kazi vizuri. Hatukatai kutoa kodi, kodi tunatoa na tunajitahidi sana kutoa kodi kama kawaida. Na kipindi cha mwaka uliopita, ina maana tulipewa guarantee, na guarantee hiyo kwa taarifa tulizozipata kutoka TRA tulizivuka. Ina maana sisi ni watoaji wa kodi wazuri. Kwa hiyo basi tunaomba na sisi watutatulie changamoto tulizozisema au tulizozisema kutokana na mikutano yetu mikuu tulioitishana.
Mimi niwaambie watu wa TRA, hawa ndugu zangu hawa ndio uchumi wetu sisi. Nimetoka kwa matajiri wadogo huko ambao ni wakulima. Wakulima wale ndio wameshawishi matajiri hawa wakubwa hawa waje, kwa sababu wale wanashinda mashambani, lakini wangelima bila hawa kuwa karibu, sijui hata wangepeleka wapi mazao yao. Ilikuwa ni ngumu sana. Na katika mazingira ya kawaida, ndio maana niliwaomba hawa waje, na katika kuja kwao, na leo nimefarijika sana, nitawapa kiwanja hapa Majimoto mjenge ofisi pale karibu na eneo wanapojenga NMB, kile kipande kile tuweke ofisi maalum ambayo itatusaidia ili mjenge mifumo na hawa wananchi waweze kusaidiwa kufanya biashara zao bila kero. Mimi Geoffrey Mizengo Pinda, mbunge wa jimbo hili la Kavuu, nitawapa ushirikiano sana, lakini ushirikiano huo huo uende sambamba na kujenga mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Ni wajibu wangu, ni sehemu ya wajibu wangu kuhakikisha maisha ya wafanyabiashara hayabugudhiwi eti tu kwa sababu kuna kodi. Mimi wakati nimeingia hapa mkurugenzi, hata kodi za halmashauri ilikuwa kero.
Mheshimiwa Mbunge, kama unavyojua kwamba barabara ya kutoka Kibaoni kwenda Inyonga tayari imeshafanyiwa tathmini, zaidi ya bilioni 5 zinatafutwa kwa ajili ya kulipwa. Ile tathmini imeshafanyika na nishaisaini tayari, kwa sababu hatua ya kwanza ni tathmini. Kwa hiyo baada ya tathmini kulipwa watu kwenye kuanzia Kibaoni kwenda Inyonga, mji utafunguka zaidi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais mengi sana, kwa sababu barabara haiwezi kujengwa kabla ya kufanyika tathmini. Lakini hizo bilioni 5 nyie mnapaswa kuzitoa, hawa wanapaswa kuzikusanya ili zilipwe, ili barabara ianze kujengwa, si ndivyo jamani, wafanya biashara? Naam.
Wafanya mabilioni ya hela hayo ambayo yamesainiwa kwa ajili ya kuleta umeme hapa inategemea makusanyo ya hawa bwana TRA. Inategemea wewe unalipaje kodi. Mtanzania wa hapa, Mtanzania wa Rufiji, Mtanzania wa Kigoma, wa Moshi, wa Arusha analipaje kodi ili zipatikane ziende hazina zirudi kama umeme.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.